Ni kipindi kirefu watu wanauliza Yuni yupo, au tangia watoke na mama yake mpaka sasa hivi watu hawana imani. Lakini we umekuwa shuhuda wa kweli, umefika hapa umemkuta yupo na huduma inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo labda niwatoe watu hofu ambao walikuwa wanamuona kwenye YouTube, imeshachukua muda mrefu hawamuoni, ila kwa sasa hivi yupo, mama yake ndiye huyu. Kwa hiyo tupo wote na huduma inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo niwaambie watu watakao nisikiliza kwamba waje kwa imani, mtoto mwenyewe yupo na bado nguvu anayo. Kwa bahati nzuri bado mama yetu Bikira Maria anamtokea, wanazungumza, na tunayo mambo ambayo ni muhimu sana, ambayo ingefaa sana. Kwa mfano sisi Wakatoliki, kuna madhehebu mengine hawaamini mambo haya, lakini Mungu ni yule yule. Hakuna Mungu wa Wakatoliki tu, Mungu ni wa watu wote. Uwe Mkatoliki, uwe hauna dini, ila Mungu ni Mungu Baba wa wote. Kwa hiyo ni kwamba kitu ambacho tunazidi kabisa, ndugu mwandishi wa habari, ni watu wanapotumia haya maji ya baraka ambayo mtoto anabariki, wengi wanapona. Maji haya sio kwa kupona tu, ni maji ya baraka yanabariki hata kazi ya mikono yetu. Maana kuna wengine, unajua saa zingine mtu anafanya biashara hapati, mtu analima hapati, lakini anapotumia maji ya baraka anapata mafanikio. Kwa hiyo ni maji ya baraka yanayobariki hata kazi ya mikono yetu. Lakini pia ni maji ya utakaso. Ndio maana watu walio na mikosi, mtu anapotumia anatakasika kabisa, anarudi katika mstari. Tunazidi kumshukuru Mungu, watu wanaokuja kwa imani, wanaotumia kwa imani wanapona. Hata leo hii tumemhudumia mama hapa. Aliletwa, alikuwa katika hali mbaya. Bahati nzuri Eunice alikuwepo, akabariki yale maji, tukamhudumia. Bahati nzuri yale mapepo yakatoka, akapona. Kwa hiyo nguvu alionayo, watu wasiwe na wasiwasi kwamba inatoka kwa nani. Inatoka kwa Mungu Baba ambaye amemjalia karama hii. Maana watu wengi walikuwa wamejiuliza sana, lakini hata sisi wazazi wake tunazidi kumshukuru Mungu. Kitu ambacho labda ningejitahidi kuwapa watu waelewe ni kuwakumbusha tu, ni kwamba mti ulio na matunda ndio inayopigwa mawe. Sisi ni wanadamu, hatuwezi kuishi kama malaika. Tunajitahidi angalau tuishi maisha ambayo inakuwa ni mfano, lakini hatuwezi kukosa kuwa na majaribu kabisa. Awe padri, awe katekista, awe askofu, hata Bwana wetu Yesu Kristo alijaribiwa, japokuwa hakutenda dhambi. Kwa hiyo mpaka tupitie majaribu. Tunaambiwa hata kwamba ili upate dhahabu iliyo njema mpaka ipite kwenye moto. Kwa hiyo hata sisi tumepita kwenye majaribu. Kuna mengi yamesemwa ya kweli na mengine yasiyo ya kweli, lakini yamepita kama upepo. Kwermati nyathigo koko. Kwermati nyathigo koko. Kwa hiyo yamepita kama upepo. Yamepita. Kweli tumepata majaribu hapa katikati kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 6. Kidogo tumeyumba mpaka watu wakayumba sana. Kwa bahati nzuri mtoto wakati mama yake anatoka naye alibariki maji kidogo. Hayo maji Yuni aliyoyaacha yamewasaidia watu wengi, lakini baadaye yakaja yakaisha. Kuna mengi yamesemwa na watu ambao wengine ni watu wa nyumbani walio na roho mbaya kabisa. Kwa mfano alijitokeza mmoja anayejiita baba mkubwa. Kwa kweli ametuingiza hadi kwenye madeni, akawa watu wanatuma hela, anapokea akisema kwamba yeye ndiye baba wa mtoto.
Kwa kweli ametuingiza kwenye matatizo, lakini nimejitahidi sana kuwaweka watu wazi mpaka wengine wakawa wameelewa. Sasa kuna mengi ambayo yametukuta hapa nyumbani, kwa bahati nzuri sasa hivi yameisha. Nasema hivyo kwamba yameisha. Hata kwa yule ambaye alikuwa ni Mama Stella ameonekana hata kwenye YouTube. Hayupo. Hayupo kabisa. Kumbe alikuwa ni mtu ambaye alishachumbiwa, basi amerudi kwa mume wake. Hayupo. Kwa hiyo sasa hivi tuko sawa. Kitu ambacho nazidi kumshukuru Mungu kiasi kwamba kama mtu atanielewa vizuri, mtu yeyote tu, hata asipokuwa Mtanzania, ni kwamba atakaye kuja kwa imani, imani yake hiyo itamsaidia. Nakumbuka ndugu mwandishi wa habari, wiki iliyopita siku ya Jumatano tulikuwa na Waarabu kutoka Saudi Arabia. Jinsi walivyopata mambo haya kwenye YouTube, wakaongozwa wakaja na Kalimali kutoka Nairobi. Kweli walikuja hapa, walikuwa katika hali ngumu. Ndugu yangu, Mungu amewasaidia. Siku ya tatu walirudi wakiwa wako sawa kabisa. Kuna ndugu yetu aliyetoka Rwanda, kwa bahati mbaya alipofika wilaya Sengerema alipata ajali saa 6 za usiku. Mungu alimsaidia, bahati nzuri hawakuumia sana, lakini alikuja hapa akalala siku 3, naye pia akarudi akawa yuko vizuri. Kwa kweli niseme kabisa kwamba tunazidi kumshukuru Mungu. Watu wanaotumia maji haya wanapona. Haibagui ugonjwa, uwe una kansa, una kisukari, una presha, maadamu uwe na imani. Na ninawasifu sana, bado naendelea kuwasifu ndugu zetu Waislamu. Wanakuja hapa kwa imani kabisa na kweli wanapona kwa muda mfupi. Kumbe huduma inaendelea kama kawaida ya mtoto Eunice. Hata leo tumemhudumia mama hapa na wengine tunawahudumia. Kwa bahati nzuri sisi hapa ni masuala ya imani, hatulazi watu. Ukifika mtoto anabariki maji, usipokuja na maji tunayo maji ambayo mtoto anayabariki. Akishabariki, ukija hauna maji basi unapokea maji yako. Tunakuelekeza namna ya kutumia maji ya baraka ili ikusaidie. Ni maji ya utakaso ili utakase mji wako, utakase na familia yako. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya. Tunawaelekeza watu kwa muda mfupi, basi tunawaruhusu wanarudi tena. Kwa hiyo huduma inaendelea kama kawaida. Na ningewaomba watu usisubiri kuambiwa. Ni bora uje mwenyewe ufike, uone maajabu ya Mungu. Halafu kingine ni watu ambao wameshapata huduma hii na Mungu amewasaidia. Ni bora kabisa kutangaza matendo makuu ya Mungu. Kweli Mungu akikusaidia ukatumia maji haya ukapona, ni vema sana, sio kunyamaza. Kunyamaza si vema. Make ni mambo ya mwanga. Tunaponyamaza katika mambo haya sio vizuri. Ndio maana huwa sisi tunaweka wazi. Na ninawasifu sana vyombo vya habari ambao wameamua kutangaza mambo haya yawe wazi. Make tunao vyombo vya habari, kwa mfano sisi wa Katoliki. Sitaki kuwachokonoa sana, lakini mtu anapokutangazia jambo lako kwenye mji wako, sasa mji wa jirani ndo wanatangaza mambo yako, utajisikiaje? Basi tuendelee hivyo hivyo, hao majirani zetu watangaze. Bahati nzuri wanatangaza mambo ya kweli. Sasa mtu anakutangazia mambo yako, we umekaa kimya. Basi ngoja tuendelee sisi wa Katoliki kukaa kimya. Basi wapembeni hao ngoja watangaze mambo yetu. Kwa bahati nzuri tumeingia kwenye mwezi wa mama yetu Bikira Maria. Ni mwezi wa Rosari. Tujitahidi sana kwa imani, kusali kwa imani, ili Bwana wetu Yesu Kristo apate kusikia kilio chetu.